Mkubwa nilipoona maono haya, ndugu wawili ndani ya mimba hawaelewani ndani ya mimba, siyo nje, lakini ndugu wanatoa mateke. Ndiposa nikamuuliza Mungu, maana yake nini maono haya magumu? Mungu akaniambia, hao ni ndugu zako wanaopigana kwa sababu ya uongozi. Nikamuuliza, sasa Rebeka inamaanisha nini? Naye Mungu akaniambia, Rebeka ndiyo nchi na wananchi ndiyo Rebeka. Kwa hivyo waambie viongozi ya kwamba wakati wanapigana na kukombana kwa sababu ya uongozi, wajue kwamba wanakombania ndani ya mimba. Na waambie kwamba wakati wanakombania ndani ya mimba, wachunge sana wasimwangamize Rebeka, maana mwananchi ndiye Rebeka na Rebeka ndiye amebeba matiti ambayo watanyonya wakati wamesaliwa. Sasa uambie ya kwamba wakati wanakuwa na mapishano kwa sababu ya uongozi, wasiangamize Rebeka, maana baada ya kura ndiyo mtoto atakuwa amesaliwa, na kama wamesaliwa wote, Esau na Yakobo wote inatakiwa wanyonye na waishi. Sasa waambie kwamba wasiangamize Rebeka, maana baada ya kusaliwa, siku ya uchaguzi ikikwisha, hiyo ndiyo siku watoto wamesaliwa, wanahitaji kunyonya. Rebeka akiangamia, waulize watanyonya nini wakati wamesaliwa. Nilipigwa na butwaa nilipoona maono haya, nilipatwa na mshangao mkubwa nilipoona maono haya, ndugu wawili ndani ya mimba hawaelewani ndani ya mimba, siyo nje, lakini ndugu wanatoa mateke. Roho Mungu akaniambia, maana hao wananchi ambao wanaweza kupishana na kurutiana kupikana, hao ndio wanatoa ushuru, na huo ushuru ndio maziwa ya viongozi. Sasa wachunge maziwa yao isimwagike kwa sababu ya mapishano yao. Rebeka akazilia akasema ni uchungu,
Uchungu mama, uchungu, oi, uchungu mingi, oi, oi, uchungu.
uchungu, uchungu. Rebeka alilia ni uchungu, uchungu, uchungu. Rebeka alilia ni uchungu. Makombano ndani ya mimba, Rebeka alilia ni uchungu, uchungu, uchungu. Rebeka alilia ni uchungu. Makombano ya wenyewe kwa wenyewe ni kama mapigano ndani ya mimba. Uchungu, uchungu, wananchi wanalia ni uchungu, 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 watoto wanalia ni uchungu. Ndiposa Roho wa Mungu akaniambia, waambie viongozi kwa unyenyekevu ya kwamba wanapopishana wasikuwe na uadui, maana uadui unaleta utengano kati ya jamii na jamii. Na wakati akina mama na watoto wanapofukuzwa na kulala nje, akina mama wenye mimba, wakati mimba zinatumbuliwa kwa sababu ya mateso, ni ishara kuonyesha kwamba maono ya nchi inaharibiwa, na hivyo nchi itakuwa ukiwa, nao watakosa maziwa ya kunyonya. Kwa hivyo wasikuwa na uadui wakati wanapishana kwa sababu ya uongozi, maana watapaki kuwa mandugu. Kisha Roho wa Mungu akaniambia, waambie wanandoa ya kwamba ndoa ni kama kuwa ndani ya mimba. Waambie kwamba wanapopikana wachunge sana wasiweze kuharibu ndoa, maana ndoa ikiharibiwa maziwa yao itaweza kuharibika. Maana wale watoto waliowazaa ndio maziwa yao, wakati watakuwa wamepungukiwa na nguvu, Mungu amewapea uzao kama maziwa yao. Wakati wanakombana, kupikana, kutengana, Maziwa yao inakaa katika hatari. Kwa hivyo siku za mwisho watakuwa katika hatari. Mapigano katika ndoa ni kama mapigano ndani ya mimba. Uchungu, uchungu, watoto wanalia ni uchungu, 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 watoto wanalia ni uchungu. Mapigano katika ndoa ni kama mapigano ndani ya mimba. Uchungu, uchungu, watoto wanalia ni uchungu, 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 watoto wanalia ni uchungu. Kisha Roho wa Mungu akaniambia, waambie viongozi wa kanisa ya kwamba wasigombane kwa sababu ya uongozi kanisani, wala kwa sababu ya kitu chochote kanisani. Maana mahali penye kuna mabishano, Roho wa Mungu huwa hatulii, na wakati wa Roho wa Mungu akiondoka kwa kanisa, kanisa linakosa msaada wa Mungu. Kwa hivyo waulize wakati wataweza kuondoa roho katika kanisa, nao waumini wakose msaada na watoke kanisani, wataitwa viongozi na nani? Maana wale waumini ndiyo maziwa yao. Wakati ambapo msaada wa Roho wa Mungu hauko, msaada wa Roho wa Mungu hauko kanisani, waumini hawawezi kukaa ndani ya kanisa, maana msaada umeondoka. Nani atawaita viongozi? Mabishano ndani ya kanisa ni kama mabishano ndani ya mimba. Uchungu, uchungu, waumini wanalia ni uchungu, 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 waumini wanalia ni uchungu. Mabishano ndani ya kanisa ni kama mabishano ndani ya mimba.